Leo ninakuletea ujumbe kwa ajili ya makanisa. Bwana Yesu atusaidie na iweni makini sana ninyi ambao ni wachungaji wa makanisa, zaidi sana hawa walioko hapa Marekani. Ninazungumza na ninyi. Mnajua Bwana akaja akanionesha. Nikaona kuna nabii fulani huko kwenye ndoto. Yeye alionekana ni mgeni. Huyo nabii alionekana ni mgeni hapa Marekani. Sasa watu wengi, alikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanamwamini. Bwana atusaidie sana. Watu wengi walimwamini huyo nabii na wakamtumikia, wakampokea kwa shangwe na furaha. Bwana atusaidie sana. Lakini kumbe kiroho huyo hakuwa nabii wa Mungu, alikuwa ni nabii wa uongo. Lakini watu kwa kutokujua wakaanza kumheshimu huyu nabii, wakafikiri kwamba ni wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Sasa huyo nabii alionekana ni mgeni, anakuja hapa. Nikamsikia anasema, munipeleke kwenye chumba fulani, kwa mfano, munipeleke kwenye chumba, kwa mfano ninatoa mfano sasa kama kutaja, munipeleke kwenye chumba cha Ismaeli, kwa baba Ismaeli, au nipeleke kwenye chumba cha mama fulani wa maombi. Yaani huyo nabii kazi yake anakuja hapa, anaenda anatembelea tembelea vyumba au makanisa, anaenda anatembelea tembelea makanisa ili kwamba akifika ndani ya hayo makanisa, ninyi mnamuona ni mtumishi wa Mungu anakuja kufanya huduma, kumbe ni mtumishi wa shetani, ni nabii wa uongo. Sasa ole wenu ninyi wachungaji ambao mnakuwa mnakaribisha manabii pasipo kumuuliza Mungu. Mnakaribisha wageni ndani ya madhabahu yenu pasipo kumuuliza Mungu. Bwana atusaidie sana. Tuko nyakati za hatari na nyakati za mwisho. Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Hivi kitu gani kinaweza kikakushinda kuenda kwenye magoti kumuuliza Mungu, ninataka kumkaribisha mtu fulani, yukoje? Kama wewe kweli ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Mungu au ni mchungaji wa Mungu, unawezaje kukaa kwenye magoti hata dakika mbili ukamuuliza Mungu, Mungu akufunulie mtu ambaye anataka kuja kwenye madhabahu yako? Angalisho nyakati hizi za mwisho, angalisho na makanisa yenu, kwa sababu ya kuwapinga manabii wa kweli wa Mungu, kwa sababu ya kuwapinga manabii wa kweli wa Mungu. Ninyi mnapinga, ninyi kwanza hapo mnapinga Mama Ana, ninyi wa huko wachungaji wengi na manabii wengi mnampinga. Ninyi hapo mnapinga Mtume Meshaki, mnampinga. Na ninyi mnajiita ninyi ni watumishi wa Mungu, mnafungua makanisa. Hivi kama ninyi mngekuwa watumishi wa Mungu, Mungu angeshindwa kuwaonesha hao manabii kama ni manabii wake? Bwana atusaidie sana. Lakini huyo nabii akaonekana anaenda kwenye vyumba vya maombi, anaenda wale watu tena walikuwa wengi wako nyuma yake, wanamshangilia vigeregere, wanafikiri kwamba ni mtumishi wa Mungu, kumbe wanakaribisha sio mtumishi wa Mungu, wa uongo, nabii wa uongo. Angalisho sana kwa makanisa. Tuko nyakati za mwisho. Iweni makini sana na kuomba.
Msiwe mnakaribisha karibisha mtu ni mtu, eti nabii ni nabii, mchungaji ni mchungaji, mhubiri ni mhubiri. Hapana, kabla hujamkaribisha nabii, mchungaji, mhubiri yote, piga magoti, uliza Mungu ndani ya kanisa yako kwanza, kisha Mungu atakuthibitishia hali ya yule mtu. Bwana Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele zako, saidia watoto wako na watumishi wako, au watu ambao wanapingana na sauti yako, warehemu Bwana. Simama na kututetea katika nyakati hizi za mwisho. Neno lako ninalitoa, ninafanya hivi kwa ajili yako Mungu Baba, ili watu waweze kujitahadharisha na kusimama katika mapenzi yako, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.